Sema tuwe na umoja kama ulivyokuwa wewe na watu wako na wanafunzi wako.
Amen.
Mungu, hawa ni watu ulioumba wewe, wanatoka makabila tofauti, familia tofauti, tamaduni na mazoea tofauti.
Amen.
Wamekusanywa na maneno yako ya upendo.
Amen.
Si mimi kwa uwezo na nguvu, ni wewe.
Amen.
Ulipenda hawa iwe picha ya kanisa lako takatifu. Tumekaa muda huu ni saa 9 usiku huu, saa 8, saa 9, tuko humu ndani kwa sababu ya furaha na pendo la kila mmoja na mwenzie.
Amen.
Hatuoni hata maana ya kutoka kwenye maeneo haya, lakini kwa sababu wengine wanasafiri, wengine wanajiandaa kwa ajili ya kazi za uzalishaji, tunalazimika kuachana huku tukiwa tunaoneana shauku. Haya ni maisha ambayo naamini watoto wote ulionipa tunatakiwa kuishi, na kwa sehemu kubwa ndiyo tunayoishi. Maisha haya ndiyo ambayo yamemfanya adui shetani afikirie mambo mengi mabaya juu ya maisha yetu. Tulitoka kwako. Hapa tulipofika, tulifika kwa sababu wewe ndiyo ulitusaidia. Tukuwa na uwezo wa kujiweka pamoja kwa sura kama hii.
Amen.
Ulituweka wewe.
Amen.
Kwa nguvu zako ulituweka, na kwa nguvu zako unaweza kuruhusu tukatawanyika kama tulivyotawanyika siku chache zilizopita, ambazo hata kama tulikutana pamoja, lakini mioyo ilikuwa imetawanyika kwa hofu za namna mbalimbali, kwa huzuni ya namna mbalimbali, kwa maumivu ya namna mbalimbali.
Amen.
Leo siku ya kwanza baada ya mimi kutoka gerezani, walau hawa wachache wamewakilisha wenzao wengi ambao aidha kwa sababu ya majukumu, aidha kwa sababu ya udogo wa nyumba na kwa sababu zingine nyingi nyingi, wamewakilisha hawa kushiriki mazungumzo na furaha ya maneno kadha wa kadha haya tuliongea. Mungu nakuomba hawa wakawa alama ya umoja wako na upendo wako wa dhati uliokusudia. Kafanya jambo duniani, ukaruhusu kwa mapenzi yako, kwa pendo lako, ukaruhusu tuje tucheke tena. Hapa tunacheka kwa nguvu zako tu, lakini iko namna unaweza ukatushirikisha kwa kazi kubwa unaweza ukaifanya. Tunakungoja, tuletee ule mwaka ambao ndio tutauita mwaka wa Bwana, na watu wengine wote watauita mwaka wa Bwana. Mungu, tunakushukuru na tunajiweka mkononi mwako. Watoto wanangu wanaosafiri, Mungu angalia mioyo yao, naomba uwalinde, naomba uwatangulie katika safari yao na maisha yao watakapokuweko huko wanakoishi, wakaone maana ya safari na ushirika huu. Mimi ni nani nikuamrishe Mungu? Mimi nakuomba kayatimize haya niyaombayo kwa rehema zako tu, neema yako tu, pendo lako tu, katika jina la Yesu, amen.
Safari njema, safari njema,
Sana sana mnaosafiri, safari njema,
safari njema. Mungu awatangulie.
tunaobaki tafakari njema. Mungu awabariki sana.
Namtakia dua mbaya.
Amina. Amina sana.
Hey. Hezekia, kompyuta ziko wapi?
Producer unaulizwa na baba. Baba anaongea. Aliacha makoti, msije mkasahau watumishi. Mimi naenda kuuza mtumbani.
Eh?
Nisikie venye na. Hii hapa nauza 20,000.
Baba unaenda studio?
Eh.
Iko 26.